Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kitu cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutukutanisha sisi katika wale mnapenda kujifunza masomo yangu na vipindi vyangu mbalimbali. Leo hii utaona nimekuletea huu mmea unaouona hapa. Huu mmea mimi sijui, mimi nauita matawi au matawi au nauita matawi ya miujiza. Uangalie vizuri. Wasema dokta hujatuonyesha picha vizuri. Najua mnavyojua kuongea. Lakini mimi nimekuonyesha mmea huu hapa ni wa maajabu. Katika dawa nyingi mtasikia mnaimba mbaazi, sijui nini nini, vitu vingi mtasema, lakini mimi nakwambia huu ni kiboko. Ni mmea mdogo lakini ni kiboko. Kwa nini niseme ni kiboko? Una uwezo wa miujiza ya ajabu. Miujiza namba moja, mtu amezidiwa, uchawi amepigwa, yuko mahututi, kama amelogwa. Simaanishi nini? Au amelogwa jini au amelogwa uchawi wa aina yoyote. Chukua tawi hili, twanga maji yake, mpe anywe kidogo, alafu unabadilisha rangi kama damu. Kama sijui ulishawahi kuona, kama utaujua basi utafute. Una uwezo wa kubadilisha rangi kawa damu. Mmea huo unauona. Sasa mmea huu mtu amezidiwa, chukua. Sawa? Chukua, chuja, mpe maji anywe, muda huo maji ya moto. Alafu unataka kunyamazisha ule uchawi na yale majini, mpe dawa hii aoge. Akioga tu, hata kama alikuwa amezidiwa kiwango gani, utaona mtu anaamka, anacheka, anazungumza, anaongea. Yaani kama amerogwa design yote, uchawi unaoita. Yaani hatembei, hafanyi chochote. Hii ndio kiboko yao. Nauita mti wa matawi. Mimi ndio naujua hivyo, mti wa matawi au mti wenye miujiza huu. Pia mmea huu ni kinga tosha. Ushaweka alafu una uwezo wa kuzindua dawa zozote za kichawi, za nini, yani mradi dawa yote mbaya hii, ukiosha hata biashara yako, business yako iliyokuwa imekufa itaamka. Chochote kilichokuwa kimekufa kinaamshwa na hii. Hii inasafisha nyota yote iliyoshindikana kusafika. Hii ndio kiboko ya kusafishia nyota yoyote ambayo imegoma. Yaani unasikia una nuksi, unaenda wataalamu huku wapi, unaenda huku wapi, unaenda huku wapi, wapi, wapi. Changanya na hii na dawa zako za samba, utaona mzuka. Mimi sikudanganyi, ukihitaji au umeiona itumie nilivyoelekeza. Ina mambo mengi, lakini nimependa nikufundishe machache ili yakakusaidie. Sawa sawa. Na nimesema ukiendelea kulike na kusubscribe na kujiunga katika magrupu yangu ya kupata masomo na elimu mbalimbali, na kwa swala lolote la dawa, medicine yoyote, uko mbali, uko sijui wapi, wewe usiwe na wasiwasi. Wasiliana na dokta, atakupa ushauri, atakufundisha nini cha kufanya. Una changamoto, magonjwa nyumbani, tunasolve. Makinga tunasolve. Sijui una magonjwa gani yanakuzibu, tunasolve. Huu mwambo unamuona huyu. Huyu ni mzee wa pumu, pressure, sijui typhoid, vitakataka vingi. Tawaleteni somo tu. Bado endeleeni kuwa na mimi inshallah.